Halo, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, karibu sana, na tunatumia home remedies, tiba za nyumbani, tiba ambazo zinapatikana sokoni, zinapatikana supermarket, zinapatikana karibu na wewe mpendwa mtazamaji. Na katika chaneli mpendwa mtazamaji, tunaamini katika sheria ya nguvu za asili na ulimwengu. Napenda kurudia maneno haya kwa sababu subscribers ni wengi sana, napokea subscribe zaidi ya 200 kila siku. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, sio vibaya nikiwa narudia rudia kwamba na hatubagui dini ya mtu yoyote. Uwe Muislamu, amini katika dini yako inshallah. Uwe ni Mkristo, amini katika dini yako kwa jina la Yesu Kristo. Uwe ni Mbudha, uwe ni mpagani, kikubwa unachotakiwa ni kufuata sheria ya nguvu za asili na sheria ya nguvu za ulimwengu, yaani imani na matendo. Imani isiyo na matendo imekufa. Huu ni mstari ambao umeandikwa katika kitabu cha Biblia, kitabu kitakatifu. Imani isiyo na matendo imekufa, na ilitamkwa na Bwana Yesu Kristo. Alitamka mwenyewe kwamba unapokuwa na imani lazima uwe na matendo. Ukishakuwa na matendo ndio Mungu atajibu matatizo yako, dua zako, mahitaji yako yote, mpendwa mtazamaji. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kufanya mtu akupigie simu mara kwa mara. Utafanya zoezi hili kwa muda wa siku 7. Anaweza akawa ni umpendaye sana, mpenzi wako, mke wako, mme wako, anaweza kawa ni mtoto wako, rafiki yako mpendwa. Kuna watu wengine unakuwa unatamani kuwa nao karibu, lakini hakuna mawasiliano, hata hawakukumbuki. Kumbuka kusafisha nyota yako mara kwa mara, usikae zaidi ya siku 7 bila kusafisha nyota yako. Kumbuka tunapita mabarabarani, hujui nani katupa hiki. Tunapita mabarabarani, hujui nani alipita hapa. Kwa hiyo mpendwa mtazamaji, huwa kuna vitu kama hivyo. Sasa utatakiwa uandike jina la mtu unayempenda. Tumia zaidi marker pen. Hapa nina marker pen, napenda nikuonyeshe hii marker pen. Utatakiwa uwe na perfume. Perfume utatakiwa uwe na karatasi nyeupe. Karatasi nyeupe, andika jina la mtu unayempenda. Tayari nimeshaandika karatasi yangu kwa marker pen. Hapa nimetumia marker pen nyeusi, unaweza ukatumia nyekundu ama blue, ni sawa tu. Halafu utachukua perfume kama hii, mpendwa mtazamaji, pulizia hili jina. Unakuwa umeandika mtu ambaye umemkusudia. Unataka labda mpenzi wako anakupigia simu mara kwa mara, pulizia perfume mara 7. Nitakuonyesha kwa mfano hapa. Perfume yoyote. Halafu ukishapulizia utatakiwa uwe na moto. Oh, kumlazi kidogo. Ngoja nichukue mshumaa. Wow. Utatakiwa uwe na moto, mshumaa. Kama tunavyojua katika sheria ya nguvu za ulimwengu, moto ni moja ya elementi 4 za ulimwengu ambazo kila binadamu atazitumia. Sasa leo utatumia element ya moto kwa ajili ya kufanya mtu akupende, akufikirie muda wote. Kumbuka tulikuwa tuna karatasi nyeupe, huyu labda nimemwandika mimi Maduhu Sai Peter. Imagine ndio mtu unayetaka anakupigia simu mara kwa mara. Utatakiwa na mshumaa, moto, element ya moto. Utaichoma hii karatasi. Na kumbuka hii karatasi tumepulizia perfume mara 7. Utaichoma hii karatasi, utasema Maduhu Sai Peter, mtaje jina lake. Nataka kokote kule uliko unikumbuke kwa simu, kwa message, unipende. Wakati karatasi inaendelea kuchomeka huku unatamka. Kumbuka karatasi huo umeishikia kitu. Unaona kama hapa nimeshikia mkasi. Unaweza ukashikia kitu chochote. Maduhu Sai Peter, nataka mimi Lois unifikirie kokote kule uliko, uwe unanipigia simu, unipende, usifikirie mtu mwingine yoyote. Huyo anaweza kaa ni mtoto wako, mpenzi wako, bosi wako, au mtu yoyote. Fanya hili zoezi kila siku kwa muda wa siku 7, asubuhi na jioni. Baada ya siku 3 huyu mtu ataanza kukutafuta. Kwa hapo umeamini kwamba unamisi huyu mtu na ungependa mawasiliano naye, na baada ya kuwa umemisi, fanya kitendo cha imani kama nilivyokuonyesha hapa. Andika jina lake, lakini pia kuna remedy nyingi. Unaweza kaandika jina lake ama unaweza ukailalia ile karatasi katika mto, lakini leo nilikuwa natumia element ya moto zaidi kwa ajili ya kukuonyesha jinsi ya kufanya mtu akufikirie. Ni karatasi, jina la yule mtu pamoja na perfume na moto.
Moto unatumika kila mahali, kwa maskini na tajiri. Ndani ya mwili wako, moyo wako unatumia umeme na moto. Kila mahali moto upo. Kwa hiyo tumia element ya moto kwa ajili ya kufanya mpendwa wako akukumbuke. Mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Wow, kamera yangu kidogo inacheza na lakini pia simu zangu ziko wazi kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni kwa saa za Afrika Mashariki, na wakati mwingine simu yangu inakuwa busy kweli kweli. Usiponipata andika message WhatsApp au message ya kawaida. Kwa mtu uliyeko nje ya Tanzania, tafadhali na kusitumia WhatsApp, ndio tunayotumia zaidi hapa Tanzania, WhatsApp. Na ninatibu magonjwa sugu mbalimbali na tunatuma dawa kokote Tanzania. Unapokea dawa ndani ya siku 2, nje ya Tanzania utapokea dawa ndani ya siku 7. Tunazo dawa za vidonda vya tumbo na kutibu kwa wiki 2. Mpendwa mtazamaji, utakula kila chakula. Dalili za vidonda vya tumbo ni kubagua baadhi ya vyakula. Ukila dagaa, ukila maharage, ukila vyakula vyenye asidi kama limao, baadhi ya soda zenye asidi, unasikia kiungulia. Kiungulia kinaanzia kwenye chemba moyo hapa kupanda juu. Lakini pia tunazo dawa za uvimbe wa kizazi fibroids. Namshukuru Mungu sana, dawa ina uwezo wa kuondoa uvimbe wa sentimita 7 ndani ya mwezi mmoja. Na kama uvimbe wako unazidi sentimita 7, mpendwa mtazamaji, utatakiwa umalize dozi 2. Utakunywa dozi ya kwanza, ukimaliza kapime, unapumzika miezi 2, unarudia tena upya dozi ya pili. Na pia tunazo dawa kwa ajili ya kansa ya kizazi, wahi mapema kabla hujaanza mionzi. Tunazo dawa kwa ajili ya hernia, mshipa ngiri, PID sugu, UTI sugu, magonjwa ya zinaa sugu, dozi ya wiki 2. Tunazo pia kwa ajili ya dawa za tezi dume, dozi ya wiki 4. Wahi mapema kabla hujawekewa mpira wa kukojolea kasenta. Tunazo dawa pia za presha. Ipo dawa inashusha presha ndani ya siku 30, presha yako inakaa nomo kabisa. Na hakikisha unapotumia dawa yangu ya presha usiwe na vidonda vya tumbo, ulcers. Kama utakuwa na vidonda vya tumbo, kwa sababu dawa ni kali na ina nguvu, natakiwa kwanza nitibu vidonda vya tumbo kwa wiki 2. Wiki ya 3 ndio nitaingia dawa ya presha. Na dalili za ugonjwa wa presha ni kichwa kuuma sana katikati ya utosi. Presha inapokuwa iko juu sana, inapoanza kupanua moyo, kifua kinabana, unakuwa unasikia kama mapigo ya moyo ya pumzi zinabana, wakati mwingine unatoka jasho sana, mwili kuishiwa nguvu na kuwa na hasira za mara kwa mara. Na presha inapokuwa juu sana, basi mpendwa mtazamaji, huwa inaleta kifo cha ghafla. Presha ni muuaji wa kimya kimya, na wakati mwingine inaleta stroke, paralyze. Ukishafikia hatua ya stroke, paralyze au moyo kupanuka kwa sababu ya presha, dozi ni miezi 2. Mpendwa mtazamaji, wahi mapema kabla kiberiti cha moyo hakijaisha nguvu, wahi mapema kabla figo zako hazijafee, sababu presha pia inaharibu figo. Lakini pia kuna ugonjwa mwingine wa kisukari, tunayo dawa ya kushusha sukari. Kama hujaanza dawa zozote za huko za kemikali, ninakutibu kwa 100%, lakini kama ulishaanza nitaishusha ndani ya siku 30 mpaka 4.5, lakini usije ukanywa soda na pombe. Na bahati mbaya zaidi kwa wagonjwa wa presha, wakati mwingine kunakuwa na shida ya upungufu wa nguvu za kiume, kwa hiyo na yenyewe tutatibu pia. Tunazo dawa pia kwa ajili ya magonjwa ya njia za hewa, asma na pneumonia na kutibu kwa wiki 3. Kuna dawa na mazoezi ya hewa ni lazima. Alafu mafua sugu na kikohozi sugu ni dozi ya wiki 2. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kusafisha figo, kusafisha ini, kusafisha bandama, dozi ya mwezi mmoja. Tunazo dawa pia kwa ajili ya watu waliotumia madawa ya kulevya kama bangi. Mtu ametumia bangi akachanganyikiwa, awe na mtu wa kumsaidia kunywa dawa, kumsimamia, kwa sababu dawa inataka usimamizi mkubwa. Tunazo dawa pia kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu. Tunazo dawa kwa ajili ya macho yanayowasha sana, allergy ya macho. Hii mara nyingi huwa inaambatana na mafua sugu, kwa hiyo tunatibu vyote viwili. Lakini pia tunazo dawa kwa ajili ya vinyama, dozi ya mwezi mmoja tu. Kuna vinyama fulani vyeupe vinaota hapa kwenye jicho leupe kuelekea jicho jeusi, na mara nyingi wengi vinafanywa operation alafu vinarudi tena. Tunatumia dozi yangu kwa muda wa mwezi mmoja na havirudi tena. Tunazo dawa pia kwa ajili ya kifafa. Wanaita nini? Epilepsy, ya? Kifafa hii kila mwezi unapokuwa mchanga inakuangusha, inamwangusha mgonjwa wako, mpendwa wako. Niliwahi kutuma dawa Mbeya, nilitoa ushuhuda nafikiri wiki 2 zilizopita. Kuna mtu alikuwa anaanguka zaidi ya mara 3 mpaka 4 kwa siku. Wale huwa ni bakteria wanakuwa katika mfumo wa njia ya fahamu, katika umeme wa mwili.
katika uti wa mgongo, na kutibu kwa siku 30 unapona. Baada ya hapo kapime popote. Tunazo dawa kwa ajili ya bawasiri, vinyama vinavyoota kuzunguka njia ya haja kubwa vinauma kweli kweli wakati wa kujisaidia haja kubwa, na wakati mwingine vinakuwa vinapasuka vinatoa damu. Tunazo dawa kwa ajili ya meno, magonjwa ya kinywa na meno. Magonjwa ya kinywa na meno, masikio, mtu ambaye hasikii vizuri, na magonjwa sugu mbalimbali. Lakini pia ninayo dawa yenye mvuto mkali sana ambayo nimeitumia mimi mwenyewe, inaitwa KKK. Dawa yenye mvuto mkali sana, ina mvuto wa pesa na mali, na utapendwa na kila mtu, na ni ulinzi pia. Unapojipaka hiyo dawa, nitakuelekeza matumizi yako ukishachukua. Hata kama una maadui kokote, hakuna mtu anaweza kufanya chochote. Unaweza kupita mbele ya adui na hakufanyi kitu chochote. Na tuna dawa pia kwa ajili ya limbwata, kumtuliza mpenzi mkorofi anayekusumbua, na mtazamaji. Kuliko kukaa tu ukakaa na mtu muuni muuni malaya akakuletea ukimwi, akuletea kansa za kizazi, mtulize. Wakati mwingine anafanya bila kupenda, huenda nafsi yake imechezewa. Basi tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali, mengine nitumie WhatsApp. Namba yangu ya WhatsApp, nina akaunti mbili ambazo nazirun, TikTok naitwa Tabibu Lois na YouTube naitwa Tabibu Lois. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Simu yangu ikiwa busy sana, andika message. Tafadhali nakusihi sana usitume voice. Watu wa Kongo na Burundi mnapenda kunitumia ma voice, mnaita. Wakati mwingine nikiwa nasikiza zile voice, simu zinaingia, kwa hiyo nashindwa kuzijibu. Kwa hiyo ni bora ukaniandikia message ama ukanipigia. Na kwa matatizo mengine mbalimbali utanipigia simu, utaniandikia message. Asante kwa kunitazama, usisahau kulike, share na kusubscribe. Mungu akubariki sana. Bye.